Bana, mambo vipi mtazamaji wa ABBY1 Media, Showboy Petit, na leo nimepata nafasi ya kutembelea sehemu fulani hivi tulivu kabisa, ushuani kabisa, sehemu ambapo mastaa wana deserve kuishi, na niko na brother hapa Ali Tolo AT, mkali wa hizi kazi. Bwana, kwanza hongera sana kwa kazi nzuri 106, japo comment zimekuwa nyingi, mara oh AT kachukua 100 Marioo kaongeza 6 na vitu vingine kama hivyo. Unajibu vipi design watu kama
Mi nafikiri ni neno la Kihispaniola, sisi sote sio neno la kwetu, kwa sababu tukianza kujaji vitu kama hivyo hatuwezi kupata tunachokifanya, kwa sababu kwa hiyo ikiwa ni hivyo, maana na mimi inabidi nimshtaki Shilole katumia mama ntilie, umeona? Kwa hiyo na mimi nishtakiwe na mtu alianzisha hilo jina la mama ntilie. Sasa hiyo inakuwa sio poa. Yeye ametumia miamo, mimi nimetumia miamo sita. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sawa? Yeye katumia pendo, mimi nimetumia yani pendo maalum. Sijui umeelewa? Lakini ni maneno ya Kihispaniola. So hata mle ndani yake ningesema niite nyimbo Bella Cosita, pia wangeniambia mbona kamuita Bella? Na Bella ni jina la mtu, Enoki yupo, Christian Bella yupo. Kwa hiyo watu wengejaji baadhi ya vitu, lakini hakuna maingiliano yote isipokuwa sote tumetumia lugha ya watu wengine katika kufanya kazi zetu ili ziweze kutoboa. Yeah.
Brother, turudi kwanza kwenye hili swala la kutoa kazi. Ulitoa kazi na Angela, ilikuwa kali sana na ilienda sana. Idea ilikuwa vipi ya kufanya kazi na Angela? And kwa nini ilikuwa Angela na sio Zuchu? Kwa sababu hata Zuchu tunajua anajua anafanya pia miondoko ile ambayo ulifanya na Angela.
Mi nafikiria iliingia pia kutokana na kitu ambacho Hamu alikiposti kuona kwamba tunaweza tukafanya vitu vikubwa kama Tanzania upande wa bara na upande wa visiwani. Umeelewa? Kwa hiyo ndipo hapo ilipatikana hiyo nafasi ya mimi kuweza kufanya kazi na Angela. Ikabidi nifanye kazi kwa sababu ndo alikuwa tayari yuko mbele na mimi nilikuwa nahitaji mtu wa kufanya naye. Kwa hiyo nikaona huyu yupo karibu, nikafanya naye. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na changamoto yoyote labda kwa nini Zuchu hayupo. So Zuchu yupo, ikitokea time kufanya kitu kitafanyika. Yeah.
Ana support lakini unachokifanya kwa sababu ule si mtoto wa nyumbani kule, mnawasiliana labda au ana support chochote ambacho unakifanya pia?
Kuna kitu kimoja kinaitwa branding. Yeye ni ana brandi, lakini pia yuko kwenye management. Na swala la management linakuwa lina uangalizi wa kila kitu. So kuna muda mtu anaweza akasupport chini kwa chini bila kuonesha kwa watu, kwa sababu labda management imempa mikakati maalum ya kufanya. Hawezi akahatarisha kazi yake kwa sababu brother amefanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi mwenyewe naheshimu misingi ya kazi anayofanya, naheshimu uongozi ambao unamlinda. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa hasupport, kwa sababu hata akifeel katika moyo tayari mimi amenisupport. Yeah, inatosha hiyo.
Inatosha pia Feitoto kukusupport kwa sababu naona ni kati ya watu ambao wanakusupport sana kwenye kazi zao.
Fei ananisupport na watu kama kina Fei wanaelewa ukubwa wa AT kwa nyumbani na macho ya watu wa Zanzibar wanavyomwangalia AT tofauti na watu wengine wanavyoniangalia mimi. Kwa hiyo anajua kwamba huyu mkubwa sana na tunamwangalia kwa sababu tunajua ana kitu na bado tunamdai kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo lazima tumsupport ili vile vitu vingine ambavyo watu hawajaviona na kuvisikia aweze kuvifanya. Yeah.
Tunaona wasanii wamechangamka sana wiki hizi mbili tatu hapa kwenye kutoa kazi. Lakini wasanii wadogo ndio wameonekana kukaa kwenye chati kubwa kuliko wasanii wakubwa kama vile Diamond na Alikiba. Wewe unaona wapi hili? Unaona mziki unazidi kukua au kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Kitu kimoja ambacho watu wengi huwa hawaelewi. Msanii mdogo kupata nafasi ya kuwa namba moja haimaanishi kwamba wale wakubwa wamekuwa wadogo wake. Lakini ile time amepata time yake, na wasanii wakubwa lazima waheshimu time yake. Lakini mara nyingi tunakuwa tunajipanga utofauti mkubwa sana. Wasanii wadogo wao wanakuwa tayari wanajipanga kwa ajili ya ndani kuonekana, sisi tunajipanga kwa ajili ya nje ya mipaka ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo sio plani zetu zinaweza zikawa kubwa zaidi na
Ndio maana mnakataa tuzo za ndani.
kukataa tuzo ni maamuzi ya mtu kutokana na anachokiona mbeleni. Lakini kwenye hili hapa nazungumza ni kwamba kuna muda inabidi tuwekeze nje ili tuweze kuwa wakubwa zaidi. Sijui umeelewa? So wale ambao wanakuja hawawezi wakaenda nje, lazima waanze ndani, kwa sababu watu wakikuulizia ndani kama haujulikani ufanye vizuri, maana yake mtu hawezi kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo ndani ukishatengeneza, maana yake unatoka kwenda zako nje. Sijui unaelewa?
Kwa hiyo wasanii wakubwa muda mwingine wanawekeza kwenye masuala ya nje ya Tanzania. Kwa hiyo hao wadogo wanapokuja kuchukua chati za ndani, haimaanishi kwamba wao ni wanatuzidi, lakini wao wana ile time wamewekeza ndani, sisi sasa tunawekeza nje kwa sababu ndani tayari. Kwa hiyo muziki unavyokwenda, kazi zinavyokwenda, matokeo yanatokea. Hiyo moja ya kwake inaweza ikaja ikawa 20 baadaye. Yeah.
Wasanii wakubwa mpo wengi sawa, lakini kati ya msanii ambaye anaonyesha support sana kwa wasanii wadogo ni Alikiba. Na tumeona of course amekubali kabisa kushirikishwa kwenye nyimbo ya Hamadai. Hamadai tunajua ni msanii sio mkubwa sana wala nini, lakini Alikiba amekubali kuingia kwenye of course remix na amefanya kitu kikubwa sana. Wito wako ni nini wewe kwa wasanii wengine wakubwa ambao wanahisi kama kuwapa mashavu wasanii wa Bongo ni changamoto?
Mi nafikiri pia kujieleza. Ya kujieleza. Kwa sababu labda Madai alienda kujieleza vizuri kwa Ali na Ali akapitia akasikiliza. Kwa sababu muda mwingine nyimbo mtu anakuwa inamconvince msanii aweze kufanya kitu. Sijui umeelewa, unajieleza na nyimbo yenyewe inajieleza kwamba mimi nahitajika kwa sababu kitu kilicho kizuri. Mara nyingi pia wasanii wachanga huwa wanatengeneza nyimbo za kuangalia tu mumu ndani, Magomeni na Kariakoo. Sasa msanii akishakuwa tayari amepita kwenye mazingira mengi sana, long time, anaelewa nini anachotakiwa kufanya. Watu wanatengeneza brandi, sijui umeelewa? Mtu aweza akafanya kitu ambacho kitamharibia brandi. Kutengeneza ni brandi ni unatumia hela nyingi kwenye uwekezaji. So mimi nimewekeza jina, unajua jina la AT, mimi sijahongwa ili ujue. Hii ni brand, mimi sijahongwa ili jina. Ingekuwa nimehongwa mimi mbona nalitumia tu ninavyojisikia. Lakini nimelitafuta na nimewekeza vitu vingi, mojawapo ni wakati. Na wakati ni mali zaidi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo lazima ukimfuata msanii mkubwa wewe na kitu ambacho unataka kufanya naye kinajieleza. Wapo wasanii hawapendi kufanya kazi na wasanii wengine hata kama ni mkubwa mwenziwe hapendi. Achia mbali tu mdogo. Kwa hiyo tunatofautiana tabia. Si watu wote wana tabia zinafanana. Sijui umeelewa? Mwingine tabia yake kwamba ni lazima umlipe, hata kama wewe ni mkubwa lazima umlipe kwa sababu ni kazi yake, lakini pia ni brandi yake unatumia pia upande wako itakuboost. Kwa hiyo ana masharti yake. Kwa hiyo yote unakutana nayo, hawezi mtu akakataa. Ukimwekea mpunga anakuambia baba, twende tukafanya jambo. Atachukua nafasi na yeye kukuelekeza namna ya kuimba, atakusaidia ili kitoka kazi iwe kazi nzuri, itakusaidia wewe, lakini na yeye itampa heshima zaidi kwenda mbele. So nafikiria ni vitu hivyo, sidhani kama kuna mambo mengine ambayo yeah.
Turudi kwenye swala la ndugu yako kabisa, mdogo wako ambaye mko karibu zaidi. Hapa namzungumzia Harmonize kuhusiana na swala lake yeye na Kajala. Ameonekana kufanya mambo mengi sana kwa sababu kwa ajili ya of course kwa ajili ya kumrudisha Kajala. Tumeona magari yanaagizwa na vitu vingine kama hivyo, mara mabango na vitu vingine kama hivyo. Ushauri wako wewe ni nini kwa Harmonize?
Mi ushauri wangu ni kwamba tu hakuna maradhi makubwa kama mapenzi, na hakuna kitu kinachompa mwanadamu furaha kama mapenzi, na hakuna kitu cha kipumbavu kama mapenzi. Mapenzi yamekaa kila mahali na yana play party. Mapenzi ndio alikuja kutengeneza kinyonga, kumbadilisha rangi. Mapenzi yanabadilika kama miongo. Leo hii mvua, masika, kesho ni unashangaa tuna kiangazi. Ndivyo mapenzi yalivyo. So kikubwa ambacho mimi naweza kumpongeza kudhihirisha watu kwamba anaweza akawa Shah Rukh Khan wa India akapambana na mapenzi, lakini anaweza akawa ni mwanaume ambaye hakati tamaa. Sijui umeelewa? Lakini pia ameonesha nini maana ya upendo. Age is number. Sawa? Age is number, lakini uhalisia wa tukio utabakia kuwa ni kitendo, action. Si umeelewa? Kwa hiyo amethubutu pia kwenye mapenzi kuweza kuonesha watu kile ambacho alichonacho. Sijui umeelewa? Lakini ushauri wangu ni kwamba asiwekeze sana kwenye mapenzi, aekeze sana kwenye kazi yake, maana ndio ilimfanya kuwa Harmonize. Tulimjua kwenye kazi, hatukumjua kwenye mapenzi. Lakini tunampongeza kwa kuwa na mapenzi na kuonesha mapenzi. Kwenye mapenzi hakuna hasara bro. Hata kumpa mwanamke ndege sio hasara. Ni mapenzi, ni maana upendo, unampa mtu kitu cha thamani ambacho yeye atakikumbuka na wewe utakikumbuka. Kufurahi na kuulizwa kwenye mapenzi ni swala la kawaida. Kwa hiyo hayo ni matokeo ambayo lazima Yatakuja kutokea pengine baadaye, simuombei, lakini kuja kulizwa na kufurahi zaidi na kufurahi kiasi, hayo yote ni katika njia ya mapenzi. Mapenzi ni sayari inazunguka kutimiza zile siku zake, kwa sababu siku za mapenzi mara nyingi huwa zinahesabika. Za mwizi tunazijua ni 40, za mapenzi huwa hazijulikani ni ngapi. Zinaweza zikawa 70, zinaweza zikawa 20. Siku ikifika mwisho nafika mwisho ndo mnaanza sasa, unaanza kupenda nyimbo za mapenzi zile, ulinitesa, nilifanya hivi na hivi. Kuna muda unasikiza nyimbo zako mwenyewe zile ambazo kama ulitoa dedications kwa watu wengine ili waweze kufeel, umeona watu walioteswa. Baadaye unaona unaanza sasa kuwa mmoja kati ya shabiki. Yaani wewe nyimbo memba mwenyewe afu wewe mwenyewe unakuwa mshabiki. Kwa hiyo hayo mambo yanatokea. Na mimi nimkumbushe tu kwenye nyimbo yangu lembo, mapenzi utani si masihara, mapenzi ni mahaba yalo imara, tukipendana tukishibana itakuwa so. Si umeelewa? Kuna kipande mle Harmonize achukue hii nyimbo anaisikiliza. Mimi nilifanya kwa ajili ya watu wa leo na kesho. Ingawa wanasema kimapenzi bado, kufunga ndoa nawe ti muda mdogo, hamna noma na wataona na watasema yeah. Mapenzi utani si so umeona hivyo? Kwa hiyo kuna maneno fulani mazima, utu ndani ya mapenzi ni kitu cha thamani, ukinipa nitauenzi milele maishani, ingawa wanasema kimapenzi bado. So that's it, tunasema amenunua gari, ametumia gharama, umeona? Labda wengine wanajaji mwanamke ni mkubwa na nini, lakini mapenzi si utani, si masihara. Na watu wakishapendana wakishibana inakuwa so. Yeah.
Sasa wewe kwa ambavyo unahisi brother, kwa sababu ni mtu wake wa karibu na tumeona Harmonize amepost, ameshare na sisi kupitia Instagram page yake na kusema kwamba tarehe 29 of course tunajua ana jambo, lakini amesema ndio siku ambayo anaweza kumtambulisha mwanamke wake au mke wake. Wewe kama mtu wake wa karibu, labda unaweza ukawa unajua chochote kuhusiana na hii.
Hamo hiyo tarehe 29 ilikuwa mbali, ilikuwa tarehe 5 mwezi huu, alikuwa na jambo lake. Lakini to be honest, nafikiri kitu ambacho nisizungumze kiundani, lakini nafikiri kuna jambo zuri ambalo litatokea between ya watu hawa wawili, na litawaacha watu mdomo wazi, na wengine watamuona kama kakurupuka, lakini wengine sisi tutampongeza kwa sababu tunapenda apate amani na furaha. Yes.
Turudi kwenye issue ambayo inamhusu Rayvanny pia. Wewe unadhani Rayvanny kutoka WCB itaenda kumpoteza au itamkuza? Kwa sababu wengi wanahisi kwamba bado hajajipanga na wengi wanasema kwamba hajafikia kiwango au stage ambayo Harmonize alikuwa amefikia ya kutoka WCB. Sasa wewe kama brother, unahisi Rayvanny anaenda kupotea au watakuwa zaidi?
Sijaona uhakika na hilo kama ametoka au la. Zinaweza zikaa stories za chini chini. Lakini mimi Rayvanny niliishi naye, namfahamu. Naheshimu sana kipaji chake, naheshimu mapambano yake. Mara nyingi watu wanapenda kujaji vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tusiwe kama utabiri wa hali ya hewa, mvua itanyesha afu hainyeshi. Tuache tuone, atakapofeli ndo tuseme tulijua. Tusimtangulizie, yani tunatanguliza frequency. Nikisema frequency manake hata wewe kama mwanamke unamtaka, ukiweka nia kwamba yule lazima awe kwangu, hiyo roho tunaoita, yani wataalamu maengineer, hii inaitwa ni frequency, inakwenda kupeleka ile spirit kwamba kuna mtu atakuwa hivi. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kuwa naye karibu, frequency inazidi kuingia, inakupa urahisi wa kuweza kumtamkia na yeye urahisi wa kuweza kukubali, kwa sababu umetoka ndani ya spirit ya moyo wako. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumkatisha tamaa kwamba hajajipanga, no. Kila kitu kinakwenda vile Mwenyezi Mungu anavyopanga. Masuala ya kujipanga, hata sisi wenyewe tungekuwa hatujazaliwa. Mimi babangu ningekuwa nasubiri ajipange, unafikiri ningekuwa leo nipo duniani? Alioa, mengine atakuwa mbele kwa mbele, leo tupo tunasaidiana naye kwenye maisha. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tusimuumbie.
Tumwache Muumba, yeye ndo afanye kazi. Mimi kama atakuwa kaondoka Wasafi, nimtakie kila laheri, Mwenyezi Mungu amfungulie, na ningependa tu pia kama atakuja kuondoka, hii ni muombe tu Nasibu. Ni msanii mkubwa, ameonyesha mfano wa kusaidia vijana wengi, sija akamkunjia, badala yake ampe ushirikiano, kwa sababu kufeli kwa Rayvanny ndio kufeli kwa Watanzania wote. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hawezi kushindana naye. Mwenyezi Mungu hawezi kushindana na vitu alivyoviumba, na Diamond hawezi akashindana na watu ambao kawatengeneza. Kikubwa heshima yake itakuwepo na Watanzania wataona alichokifanya na wanaona alichokifanya. So badala yake madogo zetu hawa tuwape nafasi nao wa kuchukua vijana wengine kufanya nao kazi, ili tuwe wasanii wengi tuweze kudumisha tunachokifanya, lakini we never know nani atakuja kuwa the best baadaye. Ambao tupo mnaweza mkatuaminia afu tusiwe chochote, afu wengine pengine msanii mkubwa wa nchi hii pengine ndo kwanza kwa darasa la 7 Shinyanga hajatoka, kwamba Mungu kampanga huyu ndo atakuja kuwa the number one African, huyu ndo chosen one, yani huyu ndo namchagua. Maisha tunayoishi kama manabii tu. Hivyo unafikiri wakati Yesu anakuja duniani, hivi mama yake Yesu hakuwa na ndugu zake? Kwa nini dogo yule ndo baadaye tena aje kwa yeye ndo hivi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo alichagua kwamba mimi hapa ndio itakuwa hivi. Manabii wote, hata Muhammad alikuwa na kaka zake vile vile na wajomba zake, lakini nimechagua huyu, acha aende. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo anachagua. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa pengine ni watu wa kupeleka burudani na kupata pesa mbili tatu za kutumia. Pengine yule ambaye atakuja kuokoa hii nchi bado anasoma, hatuwezi kumjua ni nani. Kwa hiyo siri za Mungu tuziache kuwa za Mungu, lakini sisi tupunguze matumizi mabaya ya chuki. Tuache kuwa watabiri.
Kama Mwijaku mbona amekazania sana ile swala kwamba oh, Rayvanny anatoka si nini, mara mpongeze, mara aseme anadaiwa milioni 800 na vitu vingine kama hivyo.
Ni biashara. Ni biashara bro. Ukiwa na mkataba na mtu, kama mlikubali ukiondoka watakwambia gharama zao walipe. Bro, ni biashara. Hata mpira ukivunja mkataba kabla timu yako kumaliza mkataba, si inabidi ulipe. Ndivyo na mziki ulivyo. Sisi hatuchukulii mziki tena burudani. Hapa nataka nizungumze kitu ambacho inabidi Watanzania wajifunze, ambao hawajui. Mziki kwa wasanii sio burudani. Mziki kwa wasanii ni kazi. Mziki burudani kwa mashabiki. Mimi ninapokuja kufanya show, sawa, na nakupeni nini? Nakupeni burudani, lakini mimi nakuwa nipo kazini. Kwa hiyo lazima tuheshimu makubaliano tunaoingia na watu wote tunafanya nao kazi. Hakuna kitendo cha aibu. Sijui umeelewa? Kwa sababu hii si talaka eti kwamba ndio nimekuacha chukua vyombo vyako uondoke, hunilipi. Kwamba uchukue mahari yako. Hamna. Tulikubaliana nitakutengeneza utakuwa mkubwa. Ila kama utakuwa hivi utalipa hivi. So ndivyo ilivyo, ndo biashara bro. Sasa yeye anaongea kwa sababu haelewi chochote cha masuala ya music business. Yeye anazungumza tu ezi ni mchizi ambaye yuko karibu na watu, maisha yake yaweze kwenda. Yeye ni mpenzi mzungumzaji, sio mfanya biashara hii ya muziki. Ndio tunafanya biashara ya muziki, tunajua music business. Hii biashara ni kubwa. Sijui umeelewa? Hii biashara ni kubwa duniani na inaheshimika. Sasa lazima ifuatwe, protocol zake zipo. Yule msikilizeni tu, yule anaongea tu, asiwashughulishe, hajui chochote.
Bwana wako kushughulishi kwa sababu alisema anaenda kukushtaki bwana mkubwa. Kwamba umesema ana diploma wakati ana degree.
Mimi mtu akinishtaki kwa Mwenyezi Mungu ndo hofu nanipa. Ukinishtaki mahakamani nitakwenda kujielezea. Ikibidi kufungwa nitafungwa, nitakuja nitatoka, kwa sababu sijaua, nitachukuliwa dhamana, yataisha. Na mimi naheshimu katiba. Kwa hiyo kama nilisema alikuwa na diploma halafu na degree, sawa, zote ni elimu. Lakini je, degree ulionayo inafanya kazi gani? Ya kweli ya mchongo? Mimi sijaona hata vyeti, naona naongea tu. Tuoneshe vyeti, hamna, unaenda na mabegi tu kama unataka kulipua mahali.
Sasa amna, sometimes tu nafikiri tu vijana tunakosaga ubunifu katika maisha. Tunaanza kupelekea kuyaharibu mambo ya watu wengine. Sijui umeelewa? So inafika wakati sasa taifa linakuwa kama vile lina halijiheshimu. Sijui umeelewa? Kwa sababu tunaweza tukawa na vitu vikubwa afu tukatumia watu ambao tunaamini kwamba wana ushawishi, halafu kumbe ukifanya research kwa watu, watu wanamfuatilia kwa sababu ya kutaka kujua tu kafanya upuuzi gani. Wanalolifuatilia ni ambalo linaharibu nchi, sio linajenga. Mimi nakumbuka kipindi kimoja niliwahi kutoa wazo. Umeona wazo analolifanya mama kwenye Royal Tour. Mimi nilitoa wazo kipindi Kigwangalla ndo alikuwa waziri kwamba tuna wasanii wengi wakubwa, tunashindwaje kuwekeza hela kutafuta msanii mkubwa duniani tukamwambia uje tufanye kitu fulani, nyimbo, lakini hii nyimbo itakuwa ni kwa ajili ya charity, watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na kina mama ambao wajane, umeona, mayatima, umeelewa? Lakini hii nyimbo tutaifanya kwenye mazingira ya kupromoti hii nchi ambayo tunategemea utalii. Huu utalii tutautengeneza kuwa asilimia fulani, kwa sababu ulichangia, iwe inakwenda kwa hawa watu, ili Tanzania isiingie kwenye mfumo wa donut kuwa ombaomba. Maana yangu kwamba ingefanyika hilo, isingetumia hela nyingi, ingetumia hela kidogo tu, pengine hata milioni 500. Lakini video pia ingefanyika hapa Tanzania, tungeonesha vinini vivutio ambavyo vimo, na wimbo ungekuwa ni mkubwa, na wasanii ambao kama wameshiriki kama ni 10 wangepata nafasi kama ilivyo ile walifanya kina Alikiba wana Afrika. Lakini ingekuwa one Tanzania. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo wasanii wengi wangepata nafasi ya kukutana pale, ndo connection pia zingezaliwa. Sasa uzuri wa nchi hii na watu wengine wana akili zaidi. Sijui umeelewa? Nilizungumza hayo kwa sababu nishasafiri sana kwenda nje. Tanzania unavyosikia hili jina sio maarufu kushinda Zanzibar, wakati Zanzibar imo ndani ya Tanzania. Watu mpaka leo wazungu wanajua mlima Kilimanjaro upo wapi? Kenya, haupo Tanzania. Wewe unawaambia watu wanakukatalia. Wenzetu wamepromote mpaka lugha ya Kiswahili inaonekana kama ya Kenya. Hata ukiingia kwenye hizi Google Translate, yani hizi application unakuta kwamba Kiswahili kimetokea Kenya, kumbe Kenya yenyewe Kiswahili wao wenyewe hawajui. Sijui wanaweza wakazungumzia Kenya kwamba Kiswahili kimetokea Kenya Mombasa, lakini Mombasa iliingia Mombasa mwaka 63, nyuma ya hapo 62 ilikuwa ni sehemu ya Zanzibar. Na wanajua kwenye historia. Sijui umeelewa? Kwa hiyo bado still ni kwamba wenyewe ni Watanzania tu Kiswahili. Sasa sometimes tuna play part kwa kusaidia serikali, lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa na akili sana, unatoa ushauri wanaona kama ushauri wa kipumbavu, lakini baadaye mama ameingia, ameona nchi yake ina miss kuwa maarufu katika dunia. Nchi
Ukote wazo lako hilo lilitumia.
I don't know. Lakini naye mama na watu wazuri, naye mwenyewe kwa sababu alikuwa kwenye hizi pirika kabla kuwa hata waziri kwa Zanzibar, hata kuwa mwakilishi kwa mtu yoyote, alikuwa ni ambaye historia yake mwenyewe amezungumza na kila mmoja amesikia. Sijui umeelewa? Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaangalia movie za kina Van Damme, unaona club imeandikwa Zanzibar iko Marekani. Kuna wasanii wanaitwa kina Bill wakubwa sana wanatoka Marekani, wameimba nyimbo inaitwa Zanzibar. Sijui umeelewa? So Zanzibar ni visiwa ambavyo vimekuwa na umaarufu tokea zamani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo watu walipromote pia akina Freddie Mercury ambaye alikuwa ni msanii mkubwa sana. Sidhani kama akina Wizkid wanaweza kafika Freddie Mercury ambaye ni Mtanzania kwa ukubwa. Hawezi, hawawezi, bado ni wadogo sana. Kwa hiyo Tanzania ndio imemsomesha pia Malcolm X. Wamempa ujanja Malcolm X wa Tanzania hawa hawa. Lakini kufikia wakati wa kupromote nchi ndio watu walikuwa wanaangalia ndani, ndio watu tunazungumza kwamba tunaangalia sana ndani, hatuangalii pia na faida ambayo inaweza kutokana na nje. Leo hii Tanzania tumetumia mfuko wa Rambo, mfuko wa Majuto hakuna. Si na Rambo wapi na wapi. Watu walipromote hizo vitu mpaka mtu amekuwa mkubwa kila sehemu. Si umeelewa? Tulikuwa tuna mifuko hapa inakuja mifuko ya Spain. Hakukuwa na vitu vya Tanzania. Si umeelewa? Maana ifika wakati hata Panadol kwa Tanzania unakuwa uamini kama inaweza ikakuponya. Kwa hiyo tumedestroy sisi wenyewe, tumedestroy wenyewe. Sasa tumefika muda sasa kuangalia kwamba okay, what we gonna do?
Kwamba hapa okay, tunahitaji kufanya hivi. Pamoja na kwamba mama kafanya Royal Tour, lakini bado ningemuomba arasimishe kuwa mziki ni kazi rasmi na serikali ya Tanzania itegemee mziki, ili wasanii hawa tutapokuwa serikali inategemea, na sisi pia tutapata namna ya kupata njia za kuweza kupromote tunachokifanya ili kuweza kuwa wakubwa zaidi. Nigeria inategemea sanaa, Marekani inategemea sanaa. Na ndio maana ukitaka kufanya movie wanakupa hata nguo za kijeshi, kwa sababu wanajua wanapata income.
Sasa wewe of course unaombe gani kwa mama labda, kwa sababu leo tour imehusiana sana na masuala mazima ya filamu na vitu vingine kama hivyo. Wewe unawaza, of course unategemea labda mama afanye kitu gani kwa ajili ya wasanii sasa ku improve pia?
Mimi sizungumzii tu kuhusu wasanii, kila kitu. Tunapozungumzia sanaa tunazungumzia seti. Sio umesoma darasa la pili unajua seti ni nini? Seti ni mchanganyiko wa vitu mbali mbali. Kwa hiyo tuzungumzie seti. Tuna changamoto ya kusafirisha vinyago airport. Watu wananunua sana Kenya watalii kuliko Tanzania. Mtu ananunua kinyago posta, anafika pale anaambiwa akilipie tena. Hivi vitu ni vinarejesha nyuma wale wachongaji, wale wanasanaa. Sijui umeelewa? Vinatakiwa vifanyiwe kazi haraka sana. Tuna wachongaji wazuri sana kuliko Kenya, lakini pia watu watatoa mzigo hapa wakanunue Kenya. Wakenya watanunua, watakuwa wanatoa vitu kutoka Tanzania. Tuliuza wimbo wa Malaika kwa uzembe uzembe huu huu, ikaonekana inatoka Kenya, kumbe Wakenya waliuzwa na Watanzania. Tulishapoteza vitu vingi sana kwenye nchi, mpaka kuna wakati tunafikiria kama vile uache tu passport utafute nchi nyingine ukachukua uraia, kwa sababu kila unachozungumza kuna watu wengine hawana upeo. Mama amefanya jambo, watu wanalalamika, katumia hela nyingi. Sijui umeelewa? Katumia hela nyingi, bilioni zote hizo 7, sijui ingekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ikianza kurejesha hela ndo atakuja kusema pale mama kaupiga mwingi. Hapo anajiuliza kaupiga mwingi nini? Ubwabu au nini? Wanajifanyaga hawajui. Sawa? Wanachukulia siasa, wanachukulia utani utani. Lakini bro, Kagame aliwekeza hela nyingi kukuta zaidi hata pengine sisi tulizoweka kwa ajili ya kuifanya Rwanda kuwa kubwa. Sisi tumetoa leo kwenye jezi za timu fulani hapa Visit Tanzania, wakati watu walienda kuweka hela pia kule wakataka Visit Rwanda. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi wazee wetu walichelewa kwenda Ulaya tofauti na Nigeria. West Africa wazee wao waliingia faster. Ndio maana wale jamaa walishatengeneza misingi. Sisi hatuna misingi bado. Sio kama wao eti ndio wachawi ndio wanajua kila kitu. No, wapo tu kama sisi nomo. Lakini wazee wao walitangulia. Kwa hiyo wana vizazi vingi sana vipo nje, watu wa West Africa. Sisi vizazi vyetu vingi sana vipo huku. Mtu akiwa ndugu yako kwa Uingereza anamgambia mwenzio, unajidai, bwana brother wangu mimi yuko Uingereza. Wenzetu ukiwaambia hivyo ni vitu vya kawaida, walishazoea. Hata mpira watu wameanza kufanya mpira kama ni kazi tokea miaka ya 60. Tanzania haijapata uhuru. Sisi mpira sijui mwaka 2000 na ngapi ndio umeanza kuwa ni biashara kubwa. Kwa hiyo bro, tumechelewa. Tukubaliane tu tumechelewa ili tusawazishe tatizo la kuchelewa. Sijui umeelewa? Sasa wewe ujiulize, tuko ndani ya nchi moja ya Tanzania. Zanzibar imekuwa maarufu sana. Nenda Ulaya mwambie mtu Zanzibar, atakwambia napafahamu. Mwambie mtu unajua Tanzania, atakwambia Tanzania where is? Haelewi. Ukimwambia Kilimanjaro anakwambia naijua. Ukimwambia ipo Tanzania anakwambia no, Kenya. Umeona balaa hilo? Kwa hiyo sisi tumechelewa vitu vingi, watu waliturubuni. Au vitu vingi tulivyoondoa sisi wenyewe kwa tamaa zetu za kutokufikiria tomorrow. We have to think about tomorrow. Today is today. How about tomorrow? Haiwezekani kuwe kuna wizara ya sanaa, sawa, na wanapata hela katika hiyo wizara. Hamna mtu aliyekuhoji hizo hela zimetumikaje, zimefanywa nini miaka yote, karibu miaka 30 ya nchi hii zimefanywa nini? Hakuna hata arena. Kumbi za starehe wanajenga watu binafsi, kumbi za show wanajenga watu binafsi. Utaniambia kwamba tumezunguka kwa ajili ya kufanya nini hizo hela? Hatujaona chochote tulichokifanya. Matamasha yenyewe ndio yameanza kuja juzi Serengeti sijui nini. Miaka yote ya nyuma walikuwa wanazifanyia nini? Na ndio mawaziri ambao hawaulizwagi maswali kwa sababu hupati majibu.
Kwa hiyo manake hela zilikuwepo. Sasa tungelikuwa tunaweza kutoa ushauri, tunapata nafasi, manake tulicho nacho idea tunapeleka katika serikali. Tuna idea hii, wizara inatoa mpunga, inafanywa kwa sababu serikali inategemea na mshawaelewesha, wanajua hela itarudi, basi wizara ijitegemee hela ambayo inapatikana na sanaa, na wao wanazipata humo, waache kusubiria hela zinatoka kwenye goldi. Raha ya wizara ijitegemee, na kujitegemea kwa wizara manake kuzalisha vitu vingine ndani mle. Sasa wizara ya madini nyinyi wenyewe hamna mgodi, inakuwaje? Nyinyi mnaweka tu watu wafanye, nyinyi wenyewe hamna. What you do ni nini? Umekuwaje baba bila mke? Mtoto ulimpata vipi? Umeona maswali hayo ambayo watu inabidi wajiulize. Kwa hiyo kwenye swala la sanaa tunahitaji kupata vikao na mawaziri na rais. Pia nao ni binadamu, tuwashauri. Ndio maana rais ikaikuwa mshauri wa rais. Sio kama rais hana akili, no, lakini ana mambo mengi. Kuna mengine anaweza kaa anajisahau, kuna mengine pia naye anaweza kuwa hayajui kutokana na taaluma yake. Kwa sababu unamuingiza waziri, alichosomea sicho kile ambacho wengine wanakifanyia kazi. Si umeelewa? Kwa hiyo anahitaji kueleweshwa. Tuna mtu kama Mwana FA tunampa nafasi ya kuzungumza bungeni. Si umeelewa? Wasanii mnamchagua Mwana FA anakuwa msemaji wenu, anaenda kuzungumza vitu bungeni. Hata kama ni mbunge, ikifika pale kwenye bajeti ya wizara ya sanaa, yeye analiamsha. Akiliamsha pale, hata wabunge wengine watapata kujua. Kwa sababu ukweli kwamba hakuna mbunge anaweza akashindana na Harmonize kuingiza hela. Kwa sababu atalipwa milioni 12. Harmonize kumwambia milioni 12 sure atakwambia mimi sifanyi, nipe milioni 25. Sasa mpaka hapo bado hamjawaza kama hao wanatengeneza hela nyingi sana kuliko hao huko wanapiga madawati kwa. Lakini walichotuzidi wenzetu wanatunga sheria ambazo sisi huku ndo tunaziheshimu. Kwa hiyo tunategemeana. Wote tuko kazini. We have to respect each other. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu tu vile ambavyo mnakaa sometimes tukae tu tumwanze kumshughulikia chawa yule anachozungumza mtandaoni, tuone anazungumza vitu vya maana. Tunapoteza muda. Digrii ni mbwembwe tu za kwenye makaratasi, lakini maisha yanapelekwa na upeo wa mwanadamu. Wewe Yesu alikuwa na digrii, mbona alikuwa anazungumza vitu vya maana? Alisoma shule gani? Ni upeo tu Mungu alimpa. Watu wa zamani nani aliyesoma? Wewe kina Abrahamu amesoma hao? Mungu aliwapa upeo. Na wanyama Mungu akawapa utashi. Ila machawa wanatumia utashi kwa sababu wapo sawa na wanyama. Akili, mtu akiwa na akili bro, mcheke sana. Mimi sijawahi kuwaheshimu watu wenye akili kwa sababu watu wenye akili huwaga ni wapumbavu. Na kwa nini wapumbavu? Bro, akili kapewa ng'ombe, ila ng'ombe hajapewa upeo wa kujitambua kwamba yeye yupo uchi. Ila kapewa akili ya kula majani hali mfuko. Ng'ombe ukikamata bakora anajua unataka umpige, ni akili yake. Sijui umeelewa? Akili yake imempa anataka anipige. Lakini hawazi kingine chochote kile kwamba hapa ni huyu ng'ombe mwenzangu, hapa watoto wadogo wapo wanacheza, unampandiaje ng'ombe mwenzio mbele ya watoto? Hana huo upeo wa kufikiria lile jambo. Kwa hiyo wale wanaishi kwa utashi. Kwa hiyo kuna binadamu ambao tunafanya nao, tunazunguka nao, tunaheshimiana nao, lakini wanaishi kwa utashi, hawaishi kwa upeo. Kwa hiyo watu wengine wamesoma, wana madigrii tu, lakini hawana upeo, wana utashi. Sasa mtu ana utashi, mimi I don't think kama mtu mwenye utashi anaweza kanibabisha jambo lolote. Yaani wewe kuwa na vyeti 100, sema una master. Kama huna upeo bro, mimi niwe master karate tunatosha tu.